Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hili varangati limeweza kutokea usiku huu na sisi tunakusogezea taarifa usiku huu. Hatutaki kulaza. Japokuwa mwenzangu Kelly tayari yeye kashaenda kupumzika na mama watoto wake, lakini mimi nikaona nisiwezi kulala bila kuwasogezea wana Together hii taarifa, au sio? Sasa nimetoka kuwaletea kwamba Kajala ameweza kumjibu Mange Kimambi kuhusiana na kitendo cha yeye kuleta taarifa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Paula hasomi, kwamba Paula bwana kaenda Takei kufanya vitu vingine na sio masomo. Na Mange Kimambi akasema amesogezewa na mtu wake wa karibu kabisa hiyo taarifa, na akasema kwamba na endapo Kajala akibisha basi evidence ataziposti. Lakini Kajala amekuja na kusema namshukuru Mungu sana, mimi sijawahi kufake maisha, eti Paula hasomi, alafu akaweka emoji za kucheka sana na kukimbia. Maanake ni kwamba amembishia Mange Kimambi kudai na kueneza uongo kwenye mitandao ya kijamii kwamba Paula hasomi. Mange Kimambi ameliona hilo jibu la Kajala na amekuja naye kukiamsha tena kwa mara nyingine kupitia akaunti yake Instagram. Kwa hiyo hii ni vita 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 maneno. Mange Kimambi anasema sijawahi kumsema mtu kwa uongo hata siku moja. Mange Kimambi anajikubali kwamba ni mtu ambaye akimsema mtu basi anamsema kwa kweli. So anasema sijawahi kumsema mtu kwa uongo hata siku moja. Kajala, sijawahi kumsema mtu kwa uongo hata siku moja. Na kama nikiandikaga habari ambayo nikigundua kuwa sio kweli huwa nairekebisha faster. Na kama nikiandikaga habari ambayo nikigundua kuwa sio kweli, anasema waga nairekebisha faster kwa sababu sitaki kuandika uongo. Sina ubaya na wewe Kajala, ila wewe ni star na mwanao kwa sasa ni star, ndo maana habari zenu tunaziandika. Sina ubaya na wewe kabisa, weke hilo akilini mwako. Anasema kuna watu wengi huko Takei, kuna Watanzania wengi huko Takei, sio sehemu ya kuweza kuficha chochote. Na aliyeniletea hii habari ya kuwa Paula kule Takei hasomi ni mtu ambaye anazo evidence za kutosha. Aliyeniletea hii taarifa kuwa Paula huko Takei hasomi aliniletea, alafu ni mtu ambaye ana evidence za kutosha. Anyway, it's only a matter of time. Nilichosema leo kitajionesha chenyewe hadharani, alafu mtaanza kusema ila Mange alishawahi kusema. Sijawahi kuwa na habari za uongo toka nianze kuandika habari hizi. Anyway, tunahamia kwa app soon, kila kitu kitaeleweka. Huyo ni dada wa taifa. Huyo ni dada wa taifa. Baada ya kuandika hivyo Mange Kimambi, komenti za watu ni nyingi sana. Kila mmoja anajaribu kusema lake kwa Mange Kimambi, lakini vile vile kwa Kajala. Huyu anajiita Fatuma Munezi anasema wanakulaani ujue Mange Kimambi, watakuombea kifo. Mange Kimambi akaja akasema uzuri watu wanaombewaga kifo waga wafi mo. Huyu anajiita Ubimo akaja akasema Mange Kimambi watakufa wao kama sio kwa sonona basi kwa magonjwa, ila wewe ukweli ushampa. Anasema ukitaka ataufanyia, akitaka atufanyia kazi, asipotaka ajiandae kupokea mavuno anayoyapanda. Huyu hapa anajiita Francine akaja akasema Mange Kimambi huyo mtoto kwamba huyo mtoto hana baba, yani ni fatherless. Huyu hapa mwingine anasema kwamba anajiita Brino akaja akasema Mange Kimambi, mbona albamu ya Harmonize hujaisemea kitu, ila unasema tu kuhusu mwili wake. Huyu hapa anajiita Rachel akaja akasema Mange Kimambi, waambie hao hata ukilala mchana nuksi, kwamba watu ukilala mchana na usiku ukiomba hata ukilala mchana na usiku ukiomba Hafi hata kama alikuwa anataka afe kesho anagairi. Sijui na maana gani. Umngeasa kwamba alete evidence huyo aliyekupa huo ushahidi. Kajala kapigwa na kitu kizito kichwani. Kwamba Mange Kimambi aliyekupa ushahidi tunaomba alete na evidence, kwa sababu Kajala inavyoonekana kapigwa na kitu kizito kichwani. Huyu hapa anajiita Anthony akaja akasema anajitekenya huku anacheka mwenyewe. Anajitekenya huku anacheka mwenyewe. Rosie the Boss akaja akasema na huyo chibonge hapo ni nani? Na huyo chibonge hapo ni nani? Huyo akaja akasema huyo ni mpishi wa Peter Msechu. Huyo anajiita Hadithi Kuja, anasema anajiita Faith Impress, akaja akasema Hadithi Kuja Hadithi njoo tamkolea. Kwa sasa kwamba Kajala kwa kufeki shikamoo, alafu leo unabisha. Mwingine anasema kwamba kwani hawajaonana na Sonia huko, atupe ukweli. Kwa sasa kwamba dada Mange, mbona caption fupi, hatujazoea hivyo, ongeza maneno mama la mama. Giasa kwamba so huyo kibonge ndo Paula Rapa au? Kwa sasa kwamba kwani lazima muachane? Anasema kwamba muacheni mdada wa watu bwana. Kwa sasa kwamba soma asisome wewe inakuma nini Mange Kimambi? Kwa sasa kwamba anasoma hotel management, anasema kwamba atamrithi Simtank. Kwa sasa kwamba ila wanaokomenti hukera sana, tunataka komenti za kusoma si za biashara jamani. Anasema muache kutukosesha raha. Kwa sasa kwamba wewe dada mwanamke utakuja sakamwa na makamasi usingizini kwa kufuatilia maisha ya watu. Wewe hapa ongeza kwamba mimi mwenyewe Uturuki hapa maeneo ya Watejo chini ya Ngarimi. Anasema mimi pamoja na Mungai, anasema tunafahamu vyuo vyote hapo Uturuki. Ataje ni chuo kipi ambacho mtoto wake anasomea. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.